Tumsifu Yesu Kristu. Basi ndugu zangu, kama nilivyowahabarisha mwanzoni mwa adhimisho la misa takatifu kwamba leo tunaadhimisha Dominika ya 4 ya mwaka C wa Kanisa, kipindi cha Majilio. Ni Dominika ya mwisho inayotupeleka katika umwilisho wa Kristo, yani Christmas au Noeli. Kuzaliwa kwa Mwokozi, kuzaliwa kwa Masia, kuzaliwa kwa Emanueli, Mungu pamoja nasi. Sasa kama nilivyohabarisha mwanzoni mwa adhimisho la Ekaristi Takatifu kwamba Mama Kanisa leo ametupa masomo ambayo tunayaweza kuyatengenezea muhtasari wake, kwamba Mungu daima anatimiza ahadi zake, anatekeleza ahadi zake na wala halaghai mtu, na ahadi yake ni kumkomboa mwanadamu, na anatumia watu wa kawaida katika kutekeleza ahadi zake, na hao watu wa kawaida ndio Dominika ya leo tunakutana na Mama Bikira Maria, tunakutana na Elizabeti mama wa Yohana Mbatizaji. Mahubiri yangu siku ya leo yatakuwa na mtiririko ufuatao. Ni vizuri tuambiane mapema ili tuweze kuanza salama na kumaliza salama. Mahubiri yangu itaanza somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Mika. Tutaenda katika Injili ya Luka. Tukitoka Injili ya Luka tutarudi katika waraka kwa Waebrania, na baada ya hapo tutapata mafundisho na kila mmoja wetu atapata cha kuondoka nacho au mafundisho, au Kiingereza inaitwa take away. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Mika linatueleza jinsi wana wa Israeli wakiwa na viongozi wao, jinsi ambavyo wameyaacha mafundisho ya Mwenyezi Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, wameacha. Na ni vizuri tukaona Nabii Mika aliishi wakati gani? Nabii Mika aliishi karne ile ya 8 kabla ya Kristo kuzaliwa. Mika, neno Mika, ukisikia Mika, neno Mika, Nabii Mika, ni vizuri ukajua linatokana na nini, lina maana gani, historia yake ni nini. Mika. Mika, neno Mika asili yake ni kwamba anayefanana na Mungu. Kuanzia leo uchukue maana hiyo kwamba ukisikia Nabii Mika unajua Mika ni mtu anayefanana na Mungu. Nabii huyu anaelezea juu ya ujio wa Masia. Anatokea mji mdogo tu. Huyu nabii atakayekuja anayetabiriwa na Nabii Mika atatoka katika kamji kadogo sana, kamji ka Bethlehem, au maana nyingine nyumba ya mkate, ka Bethlehem, kamji kadogo, sio jiji, ka kitongoji kadogo. Kwa mfano Tabora unaweza katika kitongoji kadogo kwa wapi? Labda Ng'ambo, labda Kidongo Chekundu, labda kule Kiloleni, Mapambano na kadhalika. Na anasema huyu atakayekuja atakuja kusimamia watu wake, atakuwa mfalme atakayesimamia watu wake. Unaweza kusoma kitabu cha Nabii Mika sura ile ya 5 aya ya 4a. Katika somo la kwanza tunasikia katika historia Daudi yeye ameongoza vizuri wana wa Israeli kwa hofu ya Mungu. Ila sasa wafalme waliomfuata Wamevuruga utaratibu wa Daudi. Manabii wameacha kazi yao ya unabii ya kuandaa watu, kuwaelekeza watu, kutengeneza mahusiano kati ya watu na Mungu. Manabii wale waliomfuata wakayatelekeza hayo yote, wakawa watu wa kutengeneza pesa, watu wa kutafuta fedha, watu wa kusaka noti, watu wa kusaka maokoto. Matajiri wachache wakachukua ardhi wakaanza kuwanyonya wakulima walio wengi. Mfalme Hezekia yeye alijitahidi kuwa kiongozi mzuri, ingawa alishindwa kuwadhibiti watu waliokuwa wanawanyonya maskini. Kashindwa. Manabii na wao wakawa wanatafuta pesa, pesa sabuni ya roho, mambo yanaharibika, wanaangalia. Inawezekana walikuwa wanakatiwa na wao kitu kidogo. Wanyamwezi wanasema kitu kinaitwa fumbakalomo, kwa hiyo wakashindwa kusema. Umeshapewa kitu kidogo, utasema nini juu ya aliyekupa kitu kidogo? Lazima utafyanta mkia tu, huwezi kusema kwa cheche za moto, huwezi. Hapa ndipo tunakutana na maneno ya nabii Mika. Mfalme atakuja na kuongoza watu wake. Unaona, mfalme atakuja na kuongoza watu wake. Tayari nabii Mika anaanza kututoa katika zama za wale wafalme walioharibu kazi ya Mungu, na anaanza kusema mfalme atakuja kuongoza watu wake. Nabii Mika anaanza kututoa katika somo la kwanza, anatupeleka katika somo la Injili. Katika somo la Injili tunakutana na ugeni wa Mama Bikira Maria kumtembelea Elizabeti. Unaona jinsi Mungu anavyoanza kutekeleza ahadi yake iliyotabiriwa na Nabii Mika. Tayari safari ya Mama Bikira Maria inaanza kutoa indicator kwamba tayari kilichosemwa na Nabii Mika kitatimia. Mama Bikira Maria anafunga safari kwenda kumtembelea Elizabeti. Kwa sababu matukio yao yanafanana fanana na hali zao za afya zinafanana fanana. Mama Bikira Maria amepewa taarifa ya kuchukua mimba na kumzaa mwana Emanueli, Mungu pamoja nasi. Na malaika Gabrieli anamwambia, na binamu yako kule Elizabeti ni mjamzito wa miezi 6. Naona, na utambue Mama Bikira Maria aliposikia tule ujumbe kwamba binamu yake tayari ni mjamzito Elizabeti na mimba yake ni miezi 6, bado miezi 3 atajifungua mtoto, na mtoto yule atamwita nani? Yohana Mbatizaji. Wengine mnashindwa kuunganisha mitambo hapo. Ingekuwa zama zetu za sasa, mambo ya ulimwengu wa kidijitali, nadhani Elizabeth angekuwa ameshajiposti kwenye status, si ndio? Angekuwa ameshajiposti. Fwa kwenye TikTok, fwa kwenye WhatsApp, fwa kwenye FB, si ndio? Ingekuwa sasa hivi angekuwa ameshampelekea, jamani, huku mambo mimi yako bam bam. Walizoea kuniita mimi tasa, sasa hivi nina nini? Niko mjamzito. Watu wangejiposti, si ndio? Kama sasa hivi mngechelewa kujiposti nyie. Tayari umeshajiposti huku natafuna maembe machanga na malimao. Shikilia na gauni lako la dela, unashikilia, unawaambia mambo yameiva huku jamani, sasa hivi mimi sio tasa tena. Lakini wakati ule hapakuwa na mambo hayo. Mama Bikira Maria ikabidi afunge safari, na kutoka Bethlehem kwenda kule kwa Elizabeti ilikuwa ni umbali wa maili 8. Kwa hiyo kwa kilomita ni zaidi ya kilomita 10 kwa hesabu za kawaida. Na ni maeneo ya mlimani, na huyu mama ni mjamzito, lakini anasema hapana, binamu yangu ni mjamzito, tena yeye ni miezi 6, lazima niende nikamtembelee nikamjulie hali. Mama Bikira Maria anafunga safari kwenda Elizabeti. Anafika, kitu cha kwanza anamsalimia. Sauti ya kuamkia kwako Elizabeth anasema, iliposikika masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka.
Tayari Yohana Mbatizaji anamtambua Kristo Yesu kwamba huyu mama aliyekuja amemleta Kristo, amemleta Masia, amemleta mkombozi. Ndiyo maana ile furaha tayari tukatoka katika jupi tumboni kwa Elizabeti. Unaweza kusoma hiyo katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 32. Ujumbe hapo unapata vijana kuwasaidia wazee. Utambue Elizabeti alikuwa mzee kuliko mama Bikira Maria. Bikira Maria miaka 13, 14. Huyu mama ameshakwenda karibu 85 mpaka 90 kule. Kijana anaondoka kwenda kumsalimia. Wataalamu wa maandiko matakatifu wanatueleza kuwa Maria alikuwa misionari wa kwanza, mjumbe wa kwanza wa kupeleka habari njema, binadamu wa kwanza wa kupeleka habari njema kwa binadamu mwenzake. Je, mimi na wewe tunapeleka habari njema kwa wale tunaokutana nao? Kila mmoja ajiulize swali hiyo. Katika mila na desturi zetu, mila na desturi zetu tunaamini watoto ni malaika, si ndio? Mbona hamwitikii? Si tunaamini watoto ni malaika? Na hivyo kama ni malaika, kumbe wanajua mambo mengi kuhusu binadamu ambayo binadamu wa kawaida hawezi kuyaona, si ndio? Sasa tawapeni mfano mmoja ili ujue kwamba wewe unampeleka Kristo, ndani yako kuna Kristo au kuna Kristo. Ukitoka kwenye misa hii ukikuta katoto kachanga au katoto kadogo, ukashike, ukabebe. Ukisikia tu kamelia, ujue kwamba akajaona sura ya Kristo ndani mwako, karudishe kwa mwenyewe. Ukikaona kana smile kanacheka, ujue kamemwona Yesu ndani yako. Baada ya misa kafanye zoezi hilo. Tena mtoto asiyekufahamu. Katika familia yako wewe ni mpeleka furaha, ni mpeleka Kristo? Lazima tujiulize maswali haya, kwa sababu tu katika dakika za lala salama, juma la 4 la Majilio, lala salama hiyo, wiki ijayo tunakula Christmas. Wewe ulipo katika familia yako ni mpeleka zawadi, ni mpeleka furaha, ni mpeleka Kristo, kama mama Bikira Maria alivyompeleka Kristo kwa Elizabeti, akapeleka furaha katika familia ya mzee Zakaria. Lazima ujiulize. Vaa viatu vya mama Bikira Maria. Pengine katika familia zetu sisi si wapeleka furaha, si wapeleka Kristo, ni wapeleka huzuni. Unakuta pengine baba yeye ni smart, anavaa suti nyeusi, anafunga na tai, viatu vyeusi vinameremeta, suruali imepigwa pasi imenyoka kabisa, nzi akitua lazima adondoshe miguu yote. Kija kanisani yuko namna hii, akitoa ulimi ni futi 2, mwili wa Kristo anatoa. Lakini mume, mke wake na familia ziko hoi. Na kinyume chake ni sahihi. Mama mtanashati kabisa, lakini anavyoishi katika familia yake ni vurugu mechi. Mama akisafiri, baba anapumua, anasema afadhali amesafiri. Sijui hiyo semina ya walimu itaisha lini, maskini ya Mungu. Ingekuwa inakaa miezi 3 ningemshukuru Mungu tupumue humu ndani. Lazima ujiwekee alama ya kuuliza. Na hiyo inajionesha unaporudi unakutana vipi na wale uliowaacha. Wanafurahi kwamba mama familia karudi, amani imekaa, imerudi mahali pake katika familia. Kama unarudi watu wamenyong'onyea, mume wako amenyong'onyea, anakuambia karibu basi, alafu wewe unaingia, yeye anatoka. Jiulize alama ya kuuliza. Inatakiwa unapopiga simu bado uko Itigi, baba watoto anaanza kutafuta bajaji kukupokea stendi.
Lakini unafika stendi hakuna kukupokea. Na mamizigo unayo kibao. Uanze kudandia boda boda na kulea na mizigo. Weka alama ya kuuliza. Lakini wakijua mama familia anarudi, baba kule nyumbani hapachimbiki, kazini anaomba ruhusa mapema, kama na gari lake anawasha mapema, nusu saa kabla basi la NBS alijafika stendi mpya, baba watoto kishafika. Unateremka na kupokea. Anachukua mizigo. Mkifika nyumbani anakaa na wewe masaa mawili matatu, mnaangaliana kama TV na mtazamaji wa taarifa ya habari. Unajua kumbe napendwa hapa. Mimi ni zawadi katika familia. Lakini unafika tu mizigo yanatupiwa. Anasema anakuja sasa hivi, anarudi saa 8 za usiku. Weka alama ya kuuliza, badilika. Katika maisha ya familia, kujua kwamba wewe ni zawadi, wewe ni furaha, mshahara wako wewe baba, mshahara wako wewe mama, vyote vinawekwa mezani. Mshahara wa baba mtamu, wa mama mchungu. Kama wewe ni zawadi, nimpeleka Kristo, vyote mezani. Mke wa mume wangu mshahara wapo milioni 6. Na mimi nimeona kwenye vikoba tumevunja kibubu sasa hivi nina milioni 2 hizo hapo. Tupige bajeti Januari, mtoto wetu wa kwanza anaenda sekondari, tumpeleke shule gani? Tukanunue kiwanja, tujenge. Nyie wote ni zawadi katika familia. Nyie wote mnampeleka Kristo katika familia. Mshahara wa baba ndio mtamu, wa kwako mfukoni. Nilikuwa nakwenda kukopesha, nilikuwa naenda, sikuwa naenda kwenye vikao mimi mwenyewe. Nilikuwa nauza juisi ya ubuyu, ulikuwa unanisaidia kwenda kufuata ubuyu polini. Ndio maana ya kuwa zawadi. Tunaendelea, mahubiri ya leo marefu, nafikiri mafupi. Mama Bikira Maria anatoka mjini kwenda mlimani kwa Elizabeti, na ni mjamzito Wewe fikiria anapanda milima ile ya Filita, milima ile ya Kidongo Chekundu pale, ng'ambo pale. Anapanda kule kwenye jumuiya yake na mkatekista Kasendeka kule. Mama huyu ni mjamzito. Lakini taratibu kakifika kwenye mawe kanaona kizunguzungu, kanashindwa kupanda, kanaanza kutambaa jiwe baada ya jiwe, baadaye kanashika mti hako mpaka kanafika kwa Elizabeti. Tembelea Elizabeti. Na wataalamu wanasema ulikuwa ni mwendo wa siku 4 mpaka siku 5 kwa mguu. Na wote ni wajawazito. Yohana Mbatizaji anamtambua Yesu katika tumbo la mama yake. Na baadaye huyu Yohana Mbatizaji atakuja kumtambulisha. Yatengenezeni mapito ya Bwana, yanyosheni mapito yake, tengenezeni njia ya Bwana, palipo na mlima ushushwe, palipo na bonde pajazwe. Na baadaye Yohana Mbatizaji atakuja kumbatiza Kristo Yesu mtoni, kwenye mto Yordani. Unaona jinsi mambo yanavyokwenda kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Elizabeti imani yake imemsaidia, amepona mtoto, amepata mtoto Zakaria. Mama Bikira Maria wasiwasi kidogo, lakini na yeye amepata mtoto Emanueli, Mungu pamoja nasi. Naona. Kwa binadamu hayawezekani, kwa Mungu yote yanafanya nini? Yanawezekana. Huyu mama alikuwa tasa miaka karibia 90 huko. Alishakata tamaa ya kupata katoto, lakini akapata mtoto. Na huyu naye hajakaribiana na mume, lakini akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akamzaa mtoto na yeye. Kwa Mungu yote yanawezekana. Hata kama una changamoto zako katika familia, maeneo ya kazi, katika biashara, usikate tamaa. Kwa Mungu yote yanawezekana. Kutoka kwa Mama Bikira Maria kwenda kumtembelea Elizabeti kunatupa fundisho la mapendo kwa jirani. Wewe una upendo na jirani yako? Unaishi kwa furaha na jirani yako? Kwa sababu wataalamu wanasema ndugu yako wa kwanza ni jirani yako. Tunaishi namna gani na jirani zetu? Baadhi ya watu hawasemeshani, jirani na jirani hawasemeshani. Na wasemeshani. Watoto hawachezi pamoja. Na walishawapandikizia sumu mpaka watoto.
Nikija kukuona nakula nyumba ya fulani, nitakumeza mzima mzima. Kwa hiyo mtoto akikaribisha chakula nyumba ya jirani, anasema nimeshiba, lakini kumbe kana njaa ya kufa mtu, kwa sababu kashaambiwa marufuku kula kwenye nyumba, kwenye chumba kile marufuku. Tena wanagombana wote, wamepanga nyumba moja, tofauti ni ya vyumba tu, chumba cha pili na chumba hiki hakuna kusemeshana. Na wengine mmo kanisani hapa, Wakatoliki, mmetoka nyumba moja, mmepanga vyumba mbalimbali, lakini hamsemeshani, hamtakiani mema. Kipindi cha Majilio ni kipindi cha kubadilisha, kuanza ukurasa mpya, ili Kristo Yesu atakapozaliwa akute chumba kiko safi, asianze kupigana vikumbo na wapangaji wengine, hasira, chuki, fitna, wivu na kadhalika. Kipindi cha Majilio hiki cha lala salama. Dominika ya leo ifanye kama ndio Dominika ya mwisho, Dominika ya kwanza, Dominika ya pekee, ili ufanye vizuri. Majilio Jumapili ya nne ya Majilio ya mwaka A wa kanisa mwakani ni majaliwa. Nani anajua atafika huko? Kwa hiyo mabadiliko yanaanza sasa hivi. Pendana na jirani zetu, wafanyakazi wenzetu maofisini, katika biashara zetu, katika jumuiya zetu, katika familia. Tunaishi kweli mapendo ya jirani? Hata katika familia moja. Mwezi wa 12, si ndio? Vikao vingi vinafanyika mwezi wa 12, mwezi wa kwanza. Wewe ambaye uwezo wa kifedha ni mkubwa, unamtendea vipi yule ambaye hana uwezo wa kifedha mkubwa? Kwenye vikao vya familia, kama huna fedha huwezi kunyosha mkono kuongea kitu. Sijui kama mnafahamu. Kama uko lofa, uko lofa, lofa huwezi kuchangia ajenda yoyote kwenye kikao cha familia. Mimi tunawaambia. Utatuambia nini wewe huna hela? Kaa kimya, usitucheleweshe. Wanaongea wenye noti, wenye maokoto mengi. Hao sio mapendo kwa jirani. Mama Bikira Maria alimsaidia Elizabeth kazi mbalimbali pale nyumbani kwake. Je, sisi tunasaidia wenzetu, majirani zetu katika shida zao? Jirani yako ni mgonjwa, jirani yako ana changamoto fulani. Tukasome Injili ya Mathayo sura ya 25 aya ya 31 mpaka ya 46. Nilipokuwa na njaa ulinipa chakula, nilipokuwa uchi ulinivika, nilipokuwa na kiu ulininywesha, nilipokuwa mgonjwa ulikuja kunitembelea, nilipokuwa kifungo cha kiroho na kimwili ulikuja kunifariji. Hao wanambeba Kristo Yesu. Hao wanapaswa tuwapelekee Kristo, tuwapelekee furaha. Tunayafanya hayo. Dunia ya leo imejaa ubinafsi. Kauli mbiu yetu, kila abiria achunge mzigo, dawa ya moto muosha huoshwa, mwaga mboga na mwaga ugali. Naona hiyo ndiyo kauli mbiu inayoendelea. Nani katufundisha hayo? Mama Bikira Maria anajua atamzaa Mungu nafsi ya pili, atamzaa Mungu, lakini alikuwa mnyenyekevu, mwenye upendo, yupo mjini, lakini alienda kumtembelea mtu wa kijijini. Anajua kabisa mimi ni mama wa Mwokozi, lakini akaenda kumtembelea Elizabeth. Lakini pia Nazareti au Bethlehem ni mjini, huyu anakaa kijijini. Akawa mnyenyekevu, akajishusha kwenda kumtembelea mtu wa kijijini au mshamba. Yeye mama wa Mwokozi. Hivi nyinyi kina mama hapa mngeambiwa kwamba baada ya miezi 9 mtoto atakayemzaa atakuja kuwa rais, si hata mikogo ya kutembea singebadilika? Sasa jamani, mimi hamjui. Mimi ndio nawazalia rais muda si mrefu. Mimi ndio mwenyewe. Hata namna ya kutembea ungebadilika, si ndio? Ungekuwa unatembea kwa mkogo, wao wanakuita mama rais mtarajiwa huyo. Lakini yeye akashuka akawa mnyenyekevu. Fadhila ya unyenyekevu. Tunayo fadhila ya unyenyekevu. Yohana Mbatizaji alimtambua Masia tumboni mwa mama yake.
Na sisi je, tunamtambua Kristo Yesu katika Ekaristi Takatifu? Katika Ekaristi Takatifu tunamtambua Yesu katika Ekaristi Takatifu? Na kama tunamtambua, mbona wengine hatupokei? Elizabeth alimtambua Kristo Yesu katika tumbo la Mama Bikira Maria. Na sisi tunamtambua uwepo wa Kristo Yesu katika Ekaristi Takatifu? Wakati wa komunyo takatifu mtaona wenyewe hapa. Msema kweli mpenzi wa Mungu, tusiandikie mate na wino upo. Wakati wa kukomunika hapa mtaona wenyewe. Mtaona wenyewe. Kuna wengine wameshajipa kibali cha kulinda mabenchi hayo, kwamba nendeni tu mkakomunike, mikoba yenu iko salama na madaftari yenu ya nyimbo yako salama, msiwe na wasiwasi, nendeni mtanikuta tunawasubiri. Nyie na mimi ni sawasawa na samaki na maji, siwezi kuwaacha. Kuna watu wamechukua ulinzi wa mabenchi wa kudumu. Kitu gani kinakuzuia usikomunike? Kitu gani? Unatambua kweli uwepo wa Yesu katika Ekaristi Takatifu? Mtaona watu watakaa kwenye mabenchi moja kwa moja. Subirini, kwani ni mbali? Wewe uwe makini tu wakati wa kukomunika. Uwe makini tu, utaona wakati wa kukomunika kuwa makini na kuomba sana, chonde chonde. Wakati wa kukomunika kuwa makini na jirani yako. Benchi halitabaki bila mtu. Kitu gani kinachokufanya wewe mlinzi wa kudumu wa benchi? Maisha ya ukimada, labda uchumba sugu, rekebisha. Kila baada ya misa za wiki sisi mapadri tunakaga kule kwenye hivyo viungamio hivyo, alafu kuna mbu wa kufa mtu ni hivi. Lakini utafanyaje sasa watu wakija kuungama wasiponikuta humu? Ngoja nipambane na hawa mbu wangu hawa, watu wangu hawa, niwatayarishe kwa ajili ya Pasaka. Wapi? Watu wanapita na kuangalia kama nyanya mbichi sokoni hao. Kwa nini we mlinzi wa benchi la kudumu? Kwa nini? Kwa nini? Tatizo ni nini? Lazima uweke alama ya unatambua kweli uwepo wa Yesu katika Ekaristi Takatifu. Pengine sababu za kawaida kabisa, sina hela kwa ajili ya sherehe, sijui michango inasumbua. Sasa aliyekwambia ili ufunge ndoa lazima ufanye harusi ya kifahari ni nani? Si uje misa asubuhi tu hapa, ongea na baba paroko, tutangaze siku 21. Uje hapa. Kama huna suti tuambie, tuna waumini tunaowafahamu wana uwezo wa kukupatia suti walizovaa nyuma huko nyuma miaka 3 iliyopita, ukatoka umechomoka tu hapa, ikawa siri yako na yetu sisi, kama ni swala la suti. Kama haiwezekani, njoo na nguo zako hizo hizo, tunashuhudia ndoa, ili umpate Yesu katika Ekaristi Takatifu. Na ukishampata umpeleke kwa wengine. Utapeleka kitu ambacho huna. Baada ya kukomunika na watu wanaimba Yesu asante, Yesu umetujalia mkate kutoka mbinguni, Yesu mwana wa Maria tunakushukuru. Unashukuru umekomunika? Kaa kimya, waache waliokomunika ndio waimbe huo wimbo. Ukiimba huo wimbo unamkejeli Kristo Yesu kwa sababu hujampokea. Ndiyo maana yake. Makutano ya Maria na Elizabeti yanaweza kutafsiriwa na kutupa fundisho kuwa ni makutano ya kiroho, kibinadamu, kihisia na kiuhalisia. Maria anamtembelea Elizabeti kupata hekima, kutiwa moyo, kwa sababu Maria kwa umri ni mdogo. Kwa hiyo anakwenda kwa Elizabeti kuchota hekima na busara. Sisi vijana tuna muda wa kuchota hekima na busara kwa wazee. Si mnawaita hawa wazee wameshapita na wakati, wapite zao huko. Na wazee na hao wanasema hawa vijana mwendo kasi hawana lolote si chochote. Lakini Mama Bikira Maria anakwenda kwa Elizabeti kuchota hekima na busara. Wanakwenda kutiana moyo, wote ni wajawazito, wanafarijiana.
Naona hilo ni fundisho hilo. Alafu Elizabeti anathibitisha nafasi ya Bikira Maria katika kumkomboa mwanadamu. Nenda kasome Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 42. Wanasaidiana wote kutiana moyo. Ndugu yangu, sio na wasiwasi, taratibu tutafika. Mungu ametutendea makuu. Mimi nilikuwa tasa miaka 90, kila aina ya maneno mabaya nilisharushiwa, lakini sasa karibu nitanyonyesha. Unaona hiyo? Wanatiana moyo. Na huyu naye anasema mimi sikuwa simjui mume, lakini sasa hivi ni mjamzito. Tulia, Mungu kwa Mungu yote yanawezekana. Atiana moyo. Na sisi tuna na tabia ya kutiana moyo, sio kukatishana tamaa. Unamkuta mwenzako ana changamoto, unaanza kumkatisha tamaa. Hasa hii ndugu yangu, ugonjwa huo. Hey. Yaani ukiona mwaka mpya umshukuru Mungu kale na wa chini. Mtie moyo, mfariji. Mimi nakumbuka ndugu yangu mmoja aliuguaga ugonjwa huo. Kumaliza hata mwezi. Unamwambia hivyo mgonjwa sababu gani? Mtie moyo. Mtie moyo, mfariji. Shiriki furaha na huzuni yake. Bikira Maria na Elizabeti wanatambua kazi ya Mungu wote wawili. Salamu ya Elizabeti inaonesha ukubwa wa neema ya Mungu na furaha katika uwepo wa Mungu, wanafurahia pamoja. Elizabeti ni mzee kuliko Bikira Maria, anawakilisha hekima na uzoefu wakati wa Bikira. Ona, nimeshaambia kwamba huyu mkubwa, wanasema ukubwa ukina mkubwa na hekima, wanakwenda kuchota hekima kule na kule. Unaona, wanashirikishana. Lakini pia uwepo wa Mama Bikira Maria na Elizabeti unavunja zile tofauti za kirika, kwamba hawa wazee wamepita na wakati, kaa kushoto, sisi vijana huku. Hapana, Mungu anawaunganisha. Kijana anapata kwa mzee na mzee anapata kutoka kwa kijana. Mahusiano mazuri kati ya wazee na vijana. Sasa hivi ulimwengu sio rafiki sana kati ya vijana na wazee. Nilikuwa nasoma kwenye social media moja, wanasema vijana, wazee wanasema vijana wa siku hizi hawaheshimu wazee. Na ndiyo maana ukipanda daladala kule Dar es Salaam, ukipanda daladala vijana hawawapishi wazee kwenye siti. Na wazee wanalalamika, ukipanda mwendo kasi Dar es Salaam, kijana mdogo anakaa kwenye siti, wewe unashika bomba. Na wale kijana, kale ka kijana kakasema sawa, hatuachii siti kwenye daladala, lakini na nyie mbona hamtuachii siti katika ofisi za kazi ili na sisi tuajiriwe? Unaona hoja zinavyoendelea? Unaona kabisa kati ya vijana na wazee kuna mtafaruku unaoendelea. Maria na Elizabeti wanawakilisha maisha ya jumuiya, uwepo wa kuelimishana na kushirikiana katika furaha, katika baraka za Mungu. Twende jumuiani. Hii ni uwakilishi wa jumuiya ndogo ndogo. Wengi hamwendi jumuiani, wachache wanaenda jumuiya, tena kina mama na watoto na kina baba wachache. Unapokwenda jumuiani unakutana na Wakristo wenzako, mnashirikishana furaha. Jumuiya zishabaki za kina mama na watoto. Sio wanapita jumuiani naona kina baba wako bize. Wakina baba wako bize. Sasa bize sijui bize wanafanya nini? Unakuwa bize, umekuwa mdomo wa mbuzi wewe, mchana unatafuna na usiku unatafuna. Jumuiani ukakutana na wenzako mkapeane joto. Mary na Elizabeti wanakutana kwao kufundishana, kupata muda wa kumsifu Mungu, kumpa Mungu shukrani. Unaona jumuiani mkienda, hawa Maria na Elizabeti wamepata muda wa kumpa Mungu shukrani, sifa na utukufu. Na sisi tunapokwenda jumuiani tunapata muda wa kumsifu Mungu na kumpa shukrani. Kasome Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 46 mpaka ya 55, wimbo wa Bikira Maria. Kwa hiyo ambao hamwendagi jumuiani mnayakosa haya. Twende jumuiani, jumuiya ndogo ndogo, tukasali na wenzetu.
Jumuiani, Mama Bikira Maria wanapokutana pale na Elizabeth pale, uhusiano wao huo unaashiria kuwa na muda wa kuabudu pamoja, kumpa shukrani Mungu. Tunapokutana na wenzetu iwe fursa ya kumsifu Mungu na kumpa Mungu shukrani. Sasa sisi tunapopokea Ekaristi Takatifu kwa mfano, wewe unakuwa mpeleka Kristo kwa wengine? Maana ukimpokea Kristo lazima umpeleke kwa wengine. Watu wenye shida, kama nilivyowaambia, tunawavisha, tunawalisha, tunawatibu. Mwingine anaenda kumwangalia mgonjwa kwa ajili ya ujuvi, curiosity. Ah, dada nimeenda kumwona yule mama fulani. Hii jamani. Sijui mwaka huu kama sijui. Yaani amekondeana. Ukiangalia miguu yake sasa hivi ni kama spoku za baskeli. Sasa wewe ulienda kumsalimia mgonjwa au kwenda kuongeza ujuvi? Umepeleka habari njema kwa wale uliokutana nao. Mlioko mahospitalini kwa mfano, mlioko kwenye maofisi ya serikali, wewe unapeleka habari njema, unapeleka furaha kwa wale unaokutana nao katika ofisi yako. Kwa mfano ofisi ya serikali, umekaa bwana mkubwa pale unakula kiyoyozi tu. Fuu, kiyoyozi kinapuliza. Na unatumia gari la serikali, kodi za wananchi. Unatoa huduma stahiki kwa watu wenye shida. Watu wanapokukuta ofisini unawapelekea sura ya Kristo Yesu. Au ndio njoo kesho, njoo kesho. Faili hatulioni, limeenda wapi? Uje kesho umevaa suruali, shati la mikono mirefu. Waingereza wanasema mtu mwenye itching palm, itching palm, mpaka umpe pesa ndio afanye kazi. Rushwa. Nakaa ofisini, hiyo ofisi sio ya kwako. Itumie vizuri kuwekeza katika maisha ya uzima wa milele. Angalia roster pale, angalia orodha ya waliokaa katika hiyo ofisi. Wewe ni wangapi? Manake ipo siku na wewe utafanya nini? Utatoka, atakuja mwingine. Utatoka kwa kustaafu, utatoka kwa kufarikishwa na Mungu. Tenda vizuri ili utakapoondoka uache sifa nzuri. Tulikuwa na baba fulani jamani, ukimkuta ofisini yule baba anakuhudumia kama alishawahi kukuona siku za nyuma. Hiyo ni sifa njema. Umempeleka Kristo kwa watu, umepeleka furaha. Kama ni nesi, Kristo Yesu alishakuwa nesi siku nyingi. Si aliwatibu wale wakoma 10. Kama unafanya kazi hotelini, Kristo Yesu alishalisha watu 5,000 wanaume bila wanawake na watoto. Kama ni mwalimu, fundisha vizuri, Kristo Yesu alishafundisha. Peleka sura ya Kristo Yesu, peleka furaha ya Kristo Yesu kwa wale unaowahudumia. Leo upo, kesho haupo. Mwingine kama ofisi ndio sana anatulia, ndio mwenyewe sasa kafika. Ipo siku utaondoka kwa kustaafu, kwa kufukuzwa au kwa kufariki. Nakuta ametulia ofisini na kwambia foleni ndefu inamsubiri yeye. Yeye anaongea na simu tu. Kwanza nafasi ile ni kodi yetu, alafu umewasha na kiyoyozi kinakupulizia. Hicho kiyoyozi gharama yake ni kodi zetu sisi. Utuhudumie. Kula na kula kiyoyozi ofisini unakuta pa baridi. Kama vile umeingia kwenye mochwari ya Milambo Barracks kule baridi. Lakini jamaa yumo tu na kasimu kaka anaongea. Kwenye gari kubwa limeandikwa STM, kodi yetu hiyo, tuhudumie vizuri. Peleka sura ya Kristo Yesu. Ipo siku utaondoka. Tumuombe Mungu atujalie neema zake na baraka zake. Ndugu zangu, tuko duniani tunapita. Kila mmoja wetu awe mpeleka furaha, mpeleka Kristo kwa wengine, ili baada ya maisha haya sisi wote tuweze kuona uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.